Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana hapa baada ya Lukamba kuwa amezungumza mambo mazito sana kuhusiana na Cecy. Tunafahamu sasa hivi Lukamba pamoja na Cecy wameachana, kila mmoja yuko na maisha zake na nini. So Lukamba ameamua kuanza kufukua makaburi kwa kusema kwamba bwana Lukamba no, Cecy alishawahi kumbamba akitongozwa na Suti Kibega. Suti Kibega yule ambaye alikuwa ni ex wa WOLPER, aliweza kumchumbia WOLPER akamvalisha na pete ya uchumba, lakini ndo hivyo ile pete ikakaa kidoleni kwa WOLPER siku moja tu, alafu baadaye WOLPER akaitupa ile pete. Sasa nataka nikusogezee maoni ya watu hapa baada ya Lukamba kuwa amemind kweli kweli, na nitakuwekea pia hiyo video kama wewe bado hujasikiliza, ila nataka nikusogezea hapa comment za watu baada ya Lukamba kusema Suti Kibega alikuwa anamtongoza mke wangu, na mpaka ikafikia hatua wakapigana sana Lukamba pamoja na mke wake, kwa sababu mke wake alikuwa anaonekana anaficha kusema ukweli. Huyu akaja akasema kwa hiyo mke kutongozwa ni ajabu. Anasema angetuambia wapo kwenye mahusiano tungemuelewa, ila mwanamke anatongozwa kila siku bwana. Kwa sababu kwamba dawa wanawake wana akili nyingi sana. Ukiwa na jina wanatafuta mwenye hela ili wakuridhishe mwenye jina. Ukiwa na hela wanatafuta mwenye jina ili watumie hela zako. Akaja akasema kwamba vitu vingine si vya kuongea, unaviacha tu kwamba unaviacha tu ili ibaki kuwa siri yenu, kuficha aibu yenu. Mwingine akaja akasema kwamba unamkuta hayupo, ndo Kiswahili gani hicho? Huyu akaja akasema kwamba shida mke wake, Mungu atusaidie tu sana sisi wanaume. Huyu akaja akasema kwamba pengine basi hata ile ya Jux chooni ni ya kweli. Kwa sababu pia kuna skendo kwamba eti Jux alikuwa kuna party ambayo iliweza kufanyikia pale, ilikuwa ni Wasafi wameenda kumtembelea Jux pale nyumbani kwake. Ikasemekana bwana Jux alilala na huyu mrembo chooni, walifanya mapenzi chooni. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo mwanaume unanuna serious kweli. Huyu akaja akasema kwamba ulimegewa na Suti Kibega, sio kutongozwa mkeo. Huyu akaja akasema kwamba sasa alivyoondoka alisalimika huko kweli, kwa sababu inavyosemekana ni kwamba huyu Lukamba anasema nilimpiga akaamua kuondoka. Sasa huyu hapa anasema je, alivyoondoka alisalimika? Kwa sababu inawezekana aliondoka sondo akawa anaenda kabisa kulala kwa Suti Kibega. Kwa sababu kwamba huyu demu angekuwa na wowowo, sijui ingekuwaje. Huyu akaja akasema kwamba alivyopauka sasa jamani Lukamba, kwa sababu kwamba mnapiga kelele kwa mke, kwamba mnapiga kelele kwa mke gani bwana? Yapo mwingine pia akaja akasema kwamba kwa nyumba kali bei, okay. Akaja akasema kwamba hata anachongea hajui maskini, anajitafuna tafuna tu. Anasema kwamba bora Suti Kibega alivyo eti alivyomsaidia ku jamani. Haya bwana, tumsikilize hapo Lukamba akizungumza.
Naiongea hii potelea mbali kwa sababu kama kuna mtu atamind mind naye familia yake atajua mwenyewe. Suti Bega aliwahi kumwita mwanamke wangu wafanye biashara ya suti, ya kupima suti.
Chidi, Suti Bega.
Chidi yule si ndio Suti Bega? Umeelewa? Yule jamaa akaanza kumtongoza mke wangu. So umeelewa? Akamtongoza, nikampigia na simu. Nikamwambia bro, hizi itikadi unazozileta tutakuja kuleta za kishamba, afu tutakuja kuletea na itikadi ambazo sio, yani tutakia na noma, umeelewa?
Za kishamba. Noma.
Kwa sababu mimi nimefuatilia na nilifuatilia na nilikuwa na ushahidi na ni kweli. Umeelewa? Mwanamke akawa ameingia mpaka akawa ameitwa na jamaa akamwambia nisindikize. Wewe kama mimi naenda mimi na wewe, au sio? Alafu yeye yule Suti Bega anamkataa mshikaji, anamkataa mshikaji, anamwambia bwana wewe tulia hapo pembeni. Ngoja niondoke naye kwanza huyu nani, yani demu naye anapanda kwenye gari na wanaenda. Sio, umeelewa hizo vitu? Sasa nikaona hivi vitu mbona kama tofauti tofauti, nikambana nikamwambia wewe ni wewe sura yangu wewe utakuja kunijua vibaya.
Sana wewe.
Nitakusambaratisha wewe. Jamaa akaogopa. Ikabidi achane mafaili. Mwanamke wangu alihide kwa kitu. Sio, umeelewa? Alivyohide kwa kitu, mimi nikaona kwa nini una hide? Umeelewa? Alivyo wakati natoka mimi naenda kufanya interview TBC. Narudi namkuta hayupo. Hayupo nyumbani.
Kauli umetoka, ametoka. Lakini mimi asubuhi nimeamka nimejinunisha. Umeona tofauti na hiyo mada ambayo nyingine, umeelewa? Tofauti na mada yani nimejinunisha nini? Yani asubuhi si unajua ile asubuhi nini na nini, akawa namna gani ajisikii fulani, mimi nikanuna. Si umeelewa mambo ya familia hayo. Sasa mimi nikakotu ugomvi ulikuwa hapo. Kwa nimeenda wakati nimerudi yeye hayupo. Umeona? Mimi nilipotoka na yeye akawa baadaye ametoka.
Natoka.
Wakati anarudi mimi nikapata hasira. Kweli tuligombana, umeelewa? Nikamweka sawa kidogo, kula karibu kidogo akae sawa. Ile ikawa amemind. Akatoka akawa ameondoka nyumbani. Alikaa wiki nzima nje ya nyumbani.
Mke wako yani.
Akurudi. Mke wangu ujue akurudi.
Akurudi.
Umeelewa?
Akukucheki hata kukucheki.
Mimi nikasema hakunicheki wala leo tuchikiana. Mimi nikasema okay poa. Nikasema kama mimi nilikuoa ndugu yangu nitakufuata. Ila kama sijakuoa. Yaani kama ni, yaani nichoke samahani na correct hapa. Nilimwambia kama nimekuoa wewe kwa ndoa sikufuati.
Sikufuati.
Kwa sababu alikimbia kwa rafiki yake. Lakini angekuwa amekimbilia nyumbani, kwa sababu ningejua kweli hapa kweli nimempiga alikosa, ningefuata nyumbani, tukaenda kwa sehemu huko huko tukasema tukafanyaje. Umeelewa? Lakini alikimbilia kwa rafiki. Nikasema mimi huwezi kwenda kwa rafiki, ni mimi mume wako wewe. Sikufuati. Na sikuombi msamaha, yaani sifanyi chochote. Umeelewa? Kwa hiyo iko kitu ilikuwa kitu ambacho baadaye akarudi mwenyewe. Kujifanya anakuja kuchukua nguo, kuja na kaka yake. Kaka yake naye alikuwa anamsupport kama twende kachukue nguo nyumbani, si unaelewa?
Uondoke.
Mkachukue nguo nini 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 nini, kaja pale akaanza kujiongea, oh let's talk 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 nini, nikakaa pale nikamwambia hamna cha kutoka, niwe kama unakaa kaa tu. Umeelewa? Tukakaa tukaongea tukakana sawa, mambo mengine yakaisha, maisha kaendelea. Na anaongea hii kwa sababu sio kwamba naongea kwa jealousy, kwa wivu, si kwa nini, si kwa kitu gani, hapana. Na correct hii hata kwenye mahusiano yangu mengine au kwenye vitu vingine, watu wao wanaheshimu sana mahusiano. Yule bro ana mahusiano yake. Umeelewa? Na nilimtuma meneja yangu alienda mpaka kwake mpaka ofisini kwake akampost.
Kwa Sutibega.
Kwa sababu nikamwambia wewe una mke wako. Basi nikaingia mpaka kwenye page naona wewe una mke. Umeelewa? Wewe una mke afu na watoto. Mbona wewe unampenda mke wako? Mbona unamnunulia gari mke wako? Unafanya hivi vitu gani? So wewe unakuja kumtongoza mke wangu. Na nikiingilia kwenye Insta yangu wakati ana DM, alikuwa ni mtu ambaye ana DM, naona hapo unapenda kudeka. Yaani unaelewa mimi nilikuwa sijamfollow. Kwa kuangalia naona kabisa kumbe unanifuatilia na unajua kabisa. Umeelewa?
Mke wangu.
Respect. Umeelewa? Naiongea hii.
Du, ni hatari kweli kweli. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.